Idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle imeendesha mdahalo maalum jijini Dar es Salaam kuhusu vyombo vya habari dhidi ya taarifa za uongo, yaani fake news. Mjadala huo umefanyika kwa mara ya kwanza wakati ambapo wimbi la taarifa za mitandao ya kijamii likizidi kushika kasi. Miongoni mwa walioshiriki kwenye mdahalo huo ni Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, mwanahabari nguli Jenerali Ulimwengu na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Utangazaji TBC Dr. Ayub Rioba. Aidha, balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Dr. Detlef Wächter alikuwapo na akasema,
Papers have produced fake news in the past. I grew up with a tabloid.
Wito umetolewa kwa vizazi vya sasa kuwa makini na kutafiti mambo kabla ya kusambaza taarifa zisizo na ukweli. Wahusika walihoji kuwa kuendelea kuibuka kwa mitandao ya kijamii ni changamoto ambayo inaleta mtikisiko kwa sekta ya habari. Suala la Wizara ya Habari kutoa adhabu kwa vyombo vya habari vinavyokosea badala ya kuvikosoa ipasavyo pia lilijadiliwa. Mdahalo huo ambao pia umewajumuisha wanafunzi wa vyuo vya uandishi wa habari unatajwa kufanyika wakati muafaka ambapo mitandao ya kijamii inaonekana ndiyo kimbilio la wengi katika kutoa taarifa na habari.